Ladies and gentlemen, welcome back to this channel. This is Mkuu. According to the constitution of this Kenya, actually it blocks both the Speaker of the National Assembly and the Speaker of the Senate to campaign for president, or rather to engage in any presidential campaign. But just check.
Tunasema bad leaders are elected by good people who don't vote. Bad people are elected by good people who don't vote. Kwa hivyo wewe usipojihami uende upige kura yako, utasimama kando ukinung'unika kwamba huyu kiongozi ni mbaya. Kwa hivyo leo hapa Eldoret, we are setting the pace. Kenya is watching, Kenya is observing, and Kenya wants to work with you. This is the cradle of our movement to the two term to Singapore. Wangapi mnasema mnaunga movement yetu kwenda Singapore? Ya mwisho, rais ametoka nje jana usiku na anajua tuko hapa. Ameniambia, "Papa Oromo, ukifika Eldoret, first tell my people I love you for free." Nyinyi pia mnampenda? Hebu nione upendo wa Rais Ruto, upendo wa Rais Ruto, upendo wa Rais Ruto. Pili, amesema anawatolea kofia na kusema kongole kwa maombi yenu, kwa sapoti yenu na kwa kura mlizompigia. Mnakubali hiyo? Akasema tena, msisahau ya kwamba safari haijakwisha. Nyinyi mnajua rais wetu wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta alisukuma miaka 15. Rais Moi akasukuma miaka 24. Katiba mpya ikakuja ikatamatisha, ikasema ni miaka 10 peke yake. Tukaingia na Rais Kibaki, hakuna mtu aliimbia Rais Kibaki one term. Tukaingia na Uhuru, Rais Uhuru mstaafu, hakuna mtu alimuimbia one term. Sasa nyinyi msikubali watu kuambia Rais Ruto one term.
And that rally, they had a target on one man. That rally, they had a target on the former president of this Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Just listen.
Hapa Kenya pia historia imerejelewa. Historia imerejelewa hapa Kenya. Mwaka wa 2022 Wakenya walikuwa wameumia, vijana walikuwa wanatupwa River Yala, mali ya umma ilichukuliwa kule Central Bank na waizi ambao waliiba pesa ya Kenya, wakakolapsisha uchumi ya Kenya. Mungu kupitia kwa Wakenya wakaweka kijana William Ruto, akaanza kukarabati uchumi, dola ikakuwa sawa sawa, vijana wakaacha kupelekwa River Yala, lakini Maherode wakaamuka ya kutafuta William Ruto, wanataka kuangamiza ndoto ya William Ruto ndiye asiendelee kuokoa Kenya hii. Herode ashindwe asishindwe? Maherode watembee wasitembee? Sisi tumesema mwaka ujao Wakenya wataamuka asubuhi wamrudishe Samoei Ruto kwa kazi ambayo amefanya. Amejenga stadium, ameunda hospitali, ametengeneza masomo, na wale ambao wako na shida na William Ruto, nawaambia ng'oo, hakuna Samoei Ruto mahali ataenda. Samoei Ruto aende State House asiende? Nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto.
Wewe Uhuru Kenyatta ulikuwa haujui siasa. Mheshimiwa William Ruto akakushika 2002, ukaanguka. Na wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto alishika Raila Amolo Odinga 2007, Raila Amolo Odinga alipita kura, mkaiba. Mwaka wa 2013, 2017, mjue kwamba Uhuru Kenyatta hakufanya campaign, hakupanga siasa. Ule mtu alipanga hiyo siasa ni William Samoei Ruto. Kwa hivyo kama alipita hiyo yote, akapita 2022, Wewe ulikuwa PA ya Uhuru Kenyatta, hakuna kitu unajua. Na sasa ametushika sisi vijana, tutatembea, tutakanyaga hii Kenya, na 2027 William Samoei Ruto anaingia pale ndani. Na sisi kutoka mkoa wa Magharibi tunatembea na kinara wetu Moses Masika Wetang'ula, tunatafuta urafiki na tunataka 2032 watu ya Eldoret, watu wa Uasin Gishu, mrudishe mkono, tuchukue huyu Papa wa Roma tumweke pale State House.
From the beginning, it was clear that this rally was trying to thwart that rally of Edwin Sifuna that were ongoing in Kisii. But they failed terribly and they turned everything against President Uhuru Muigai Kenyatta. Why were they attacking him? They were attacking him hoping that his rally, or rather the people that they alleged he is sponsoring, their rally was successful in Kisii. So they turned everything now to start to attack the former president of this Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Now guys, in this video, allow me to explain to you why Uhuru Kenyatta is now a threat to William Samoei Ruto, and even his allies that are trying as much as they can to even try to, and even his allies that are trying as much as they can to attack Uhuru Muigai Kenyatta. Just listen to this Hassan Omar again.
What don't you understand about historical injustices? Nani ajui Uhuru amechukua mashamba Coast? I can reiterate that. What was it? So what are the critics talking about when I talk about that? Nani ajui? Mnafikiria ile shamba yote ya Kenyatta family ni Wira? Mzee alifanya kazi wapi? Na wao wamefanya kazi wapi? Uhuru ile kazi alifanya ilikuwa ni bar. I swear. Na hata hiyo, hata David Ndii akaniambia stock alikunywa. So sisi hatuna shida na mtu, lakini wewe kama ni critic ya kuambiwa ukweli, basi wewe lazima ukue pia utakubali watu wa kucritic wewe. You can't have absolute opinion. Utuwekee gange yako ututukane vile unataka, ama some other very third rate journalist I saw on KTN. And I didn't look at it, sijui amechukua ma. I am a human rights defender because I defend the truth at any episode in time, including this government. Hii serikali, si human rights kwani ni nini? Si pia ni kuletea watu maendeleo? Kwani you don't know that this is the government that is the most robust and progressive in history in implementing social justice programs, particularly Article 43 of the Constitution?
So I tend to think that reason number one why President William Samoei Ruto fears Uhuru Kenyatta is because of his influence. And now through his party, Jubilee, that they are very sure that this Jubilee is going now to work with Rigathi Gachagua together with the Linda Mwananchi team. So they are afraid that if this party, Jubilee, together with the DCP and other party that are affiliated to opposition, if they will merge together and Uhuru Kenyatta akuwe their leaders chini ya maji, or rather Uhuru Kenyatta akuwe wao ndio anawadirect chini ya maji, William Samoei Ruto is going to go home very early in the morning. So for that, it has forced him now to send his dogs to start to bite him bitterly. Will he succeed? And another thing is about the Mount Kenya politics. As things stand today, people, or rather the Mount Kenya resident people, will listen only to individuals. They will listen to Uhuru Muigai Kenyatta and they will listen to Rigathi Gachagua. So William Ruto is very afraid that, okay, these people might not choose to listen to Rigathi Gachagua, but where Uhuru Kenyatta will direct them, watafuata. So that is something that now it's giving him a very headache akiwa pale State House. How is he going now to maneuver? You know, his plan was very simple: to impeach Rigathi Gachagua as stand to be impeached. Then he reached out to Uhuru Muigai Kenyatta to start try to enter into the mountain. But things is not going as we all expected. But things did not go as he was expected. Ikabaki Rigathi Gachagua still has influence. Uhuru Kenyatta now is a very dangerous man. So reason number three, it comes. Reason number three inakuja sasa in terms of resources. Truth to be told, in this Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta has a very deep pocket. Uhuru Kenyatta can finance a presidential campaign entirely bila watu kutoa chochote. So that deep pocket is what now making Ruto to be very afraid. Eh? That how am I going to maneuver this? Even though niibe kila kitu nimalize, I cannot defeat Uhuru Muigai Kenyatta. Even though I do whatever it might take, but I cannot defeat Uhuru Muigai Kenyatta. That is a very big threat that now Uhuru is giving them. That's why unaona Ruto is now going even contrary with the constitution of Kenya kuchukua these two speakers to go to ground to start to source for him votes. Kumekuwa kubaya. It's not as we think that thing it is. Ruto is also feeling this pinch of one term. And now he has realized it at extent that anaambia we, there's no time for you to sit in National Assembly. It's no time for you to sit in the Senate. Go on ground. Time is not with us. Linda Mwananchi is taking over. Broad-based government wanalala. Eh? Alternative government is taking over. Eh? The time is moving. We are remaining with some months to election. Will we manage to do this? So he now has summoned everybody to go to ground to try as much as they can to salvage the situation. Will they succeed? Drop your thought in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And to that, guys, peace and love.